Kuwapo kwake ni ukamilisho wa kila jambo lililoumbwa tangu mwanzo hata wakati huu. Ijulikane wazi, mwanadamu alitokana na maji tangu mwanzo hata leo. Kila aliyeumbwa huanza kama maji, haanzi kama kitu, anaanza maji, hawezi kuanza kama kuna kitu fulani. Bila shaka hata wanasayansi wanajua hakuna kiumbe kinachoanza kikiwa na hali fulani, ni maji. Yakija maji ndiyo yanaweza kutengeneza kitu fulani, kinaanza kuwa na sura, kinaweza kuwa na muonekano kwamba hiki ni kitu fulani. Kile ulichokiona katika uso wa nchi kilianza ni maji matupu. Mpaka vyote tunavyoviona ni maji matupu, ardhi ni maji matupu, mimea ni maji matupu, kila kitu maji. Kila aliyepo duniani na vilivyopo katika ulimwengu wa roho ambavyo havionekani vizuri, matokano yake ni maji. Na kazi ya maji ni kuleta kushape kila anachokitaka kifanyike sawa sawa na vile mfundi anavyotaka kufanya afanye. Na ndio maana hatuwezi kujenga nyumba pasipo maji, lazima yahusike kwa sehemu yake kwa ukubwa kabisa. Kama hayatahusika kuanzia msingi, yatahusika kusafishia. Kama hayatahusika kwa jambo lolote, lakini kuna sehemu yatatakiwa tu kwa ajili yao. Sasa tunakuja, kwa nini tunaoshwa miguu hali tumekuwako siku nyingi tunaoga, tunayatumia kufulia nguo kwa namna mbalimbali tunavyoweza kufanya, tunajisugua mpaka maganga ya miguu. Lakini leo nataka kuzungumzia kidogo ili tuweze kuingia kwenye tukio kubwa hili. Kama awali nilivyokwisha kusema kwamba hakuna jambo unaweza kulifikia kama miguu yako haijooshwa. Tunapooshwa miguu, cha kwanza kinatupa kuwa na uwezo wa kuzijua njia za Mungu. Maana njia za Mungu huongozwa na neno la Mungu kwa Roho kupitia mifumo ya msingi iliyoanza tangu mwanzo kwa maji. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inaelezea huyo Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji, na katikati ya uso wa maji nalo giza lilikuwepo, lakini lenyewe lilikuwa chini ya vilindi vya maji. Lakini Mungu alivyoona kwa nini giza likae chini ya vilindi vya maji, bila shaka kuna kazi zitaendelea kuzuiliwa zisifanyike hapa duniani. Mungu alichofanya akaamua kutenganisha maji na maji, kuondoa giza lisikae kwenye vilindi, vitu vifanyike. Ndipo tunaona akayatenga kwenye vilindi vya maji, akainua kukatokana na ardhi, akaigawanya ardhi na maji, alafu maji mengine akayagawanya, akayainua juu, ili kusudi na kule juu kuweko na hali ya maendeleo yanaweza kuendelea kupitia mfumo pia wa maji. Kwa maji ya mbinguni Mungu akayafanya, akasema, akaita mbingu au anga. Huko ndiko anakokaa yeye. Na huku duniani akaacha sehemu ya maji na sehemu ya nchi kavu. Sehemu ya maji akaita bahari, na sehemu ya nchi kavu akaita dunia au nchi. Lakini tunaona nchi ilitokana na vile vilindi vilikuwa chini ya maji. Na akasema, akaona imekuwa njema. Akasema katika nchi patokee miche. Lakini ni baada maji kusafisha, kupita juu ya ule ardhi, kuondoa giza, pakawa peupe mpaka hivi leo. Kila mahali palipoinuliwa nchi kavu ni peupe, lakini palipo na vilindi vya maji ni giza. Ila ukiwa juu ya maji hamna giza. Mungu akaona ni njema, akaamuru kila kilichopo humo ndani kianze kuonekana na chenyewe, viumbe. Na ndani ya viumbe pia vitegemee chakula kitakachotokana na hiyo miche. Haikutosha, Mungu akaendelea katika kazi yake ya kufanya kupitia maji. Kuna roho alikuwa anaendelea kufanya kazi akiwa ndani ya maji kwa agizo la Mungu. Huyo roho tunasema alikuwa roho wa Mungu ama roho aliyoitwa Kristo, ambayo ni neno la Mungu. Kila alilolisema ndiye alilolifanya. Na ukumbuke wakati huo mfanyaji alikuwa ndo huyo Kristo, wala hakuwa Mungu tena. Mungu yeye alikuwa anasema na kutekeleza huyo roho. Maandiko anasema baada ya muda huo Mungu akawa anasema, matokeo yanakwenda yanafanyika, kwa sababu roho huyo alikuwa bado ametulia juu ya vilindi vya juu vya maji, yani kwenye uso wa maji. Siku ilipofika, sema siku ilipofika, walipoonekana wanadamu wote duniani mwelekeo wao haupo, ilibidi mbingu zikubali kumuondoa pale aje duniani. Alipokuja duniani, maandiko yanasema akaonekana yuko kwenye tumbo la Mariamu. Na tunajua Mariamu, sidhani kama alimzaa hivi hivi, bila shaka na maji yalipita juu yake, si ndio eh? Alipozaliwa walimuosha ili akija hapa duniani iwe ni vyepesi kuiendea yale aliyoyajia, asizuiliwe. Na ndio maana ilipofika saa ya ubatizo, Yohana alitaka mzuilie, akasema hapana, kubali hivi sasa ufanye yote kama inavyotakiwa kutimizwa kwa haki. Maandiko yanasema Yohana Mbatizaji hakuwa na neno, kwa sababu alijua kila neno lilotoka kwa Mungu lilianzia kwenye maji, anatakiwa ingie. Alipobatizwa, maandiko yanasema akaanza kuviendea vitu kwa wepesi. Aliposema Mathayo nifuate, alimfuata. Aliposema mtu kuanzia leo unatakiwa uponyaji upone, anaponywa. Alipomwambia Lazaro toka kaburini njoo nifuate, alimfuata. Lakini chanzo kikubwa ni maji. Maji ndio mwanzo wa kila kitu. Nacho kitaka kujua, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, angalia. Lakini hapo hapo wakati anazungumzia mwanzo aliumba mbingu na nchi, kumbuka nchi haikuwepo, ilikuwa ukiwa, kitu kikiwa kikiwa hakina kitu chochote. Anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, hamna kitu kipo. Na Mungu hakuona vema nchi iwe ukiwa, akasema basi paweko na nuru kwanza, tuone inakuwaje. Nuru ikimulika hapa palipo pakiwa patakuwaje? Alipomulika akaona ni maji tupu, hata hapavutii kwamba panaweza kuwa na kitu fulani. Mungu akaiona ni nuru ni njema, imempa mwangaza mwingine. Akasema kwa sababu nuru imetokana na maji na imeleta mwangaza mkuu, basi iwe njema. Giza halikutambulikana, liliachwa. Lakini baada ya muda tunaona Mungu katika nuru anaumba mtengano kati ya maji na maji, ili kuleta nafasi ya kitu kingine. Na wewe leo utakapokwenda kuosha miguu yako, kutatokea nafasi ya kitu kingine kwenye maisha yako. Kutatokea nafasi hata kama ulikuwa unashindwa kwa jambo lolote, safari utashinda. Ninakwambia kweli. Nakwambia kweli. Na mimi nikikuosha hapo juu ya maji yale si yatanidondokea huko. Mengine yatakuwa nabakia huko kidogo. Usiseme yana tuosha mbona ya George inaongea hapa. Nikitoka hapo mambo yalikuwa na mimi yamesinzia, mengine yataamka. Na ndivyo itakotokea na wewe yataamka. Ulikuwa umefifia ndani katika nguvu za mambo za rohoni, leo zitamwangika mwanga, zitachanua. Unajua kuna saa nyingine unatamani na ufanye vitu fulani vya miujiza ya Mungu, unakuta vinakosekana. Kile unataka kufanya unakuta kama vile Alafu huoni kilichokuzuilia, kumbe miguu yako wamefunga. Haleluya. Ndio ikaandikwa sasa, neno lako ni taa ya miguu yangu. Ndio naongea na mtu ainuliwe hapa. Naongea na mtu anatamani ainuliwe hapa. Kumbuka, wanapotaka kuchukua nyota yako juu ya wachukua hapa, banafuatilia miguu. Alipita wapi? Alipita wapi? Banaona ndo huyu huyu. Banapima wanakuta kweli ana nyota fulani nzuri. Maandiko yanasema alipozaliwa Yesu, mamajusi kwa mbali waliiona nyota, wakaifuata ilimokuwa inatembea. Wakaifuatilia. Kuna sehemu ikafika ikazimika. Wakasema imepotea wapi? Imepita kwenye msitu gani hapa, nyayo hatuzioni. Wakaingia kwenye nyumba moja kupeleleza, jamani, tumeona nyota ya mfalme hapa, iko humu ndani au iko wapi? Herode akasema humu ndani nyota ya mfalme hamna, na hayupo hata mmoja humu. Akabidi sasa ulize wale watu wenye ujuzi wa mambo ya nyota, eti Masihi azaliwa wapi? Akamwambia Bethlehemu ya Yudea, kule ndo nyota hii pengine inawezekana ikawa huko. Maandiko yanasema yule mfalme Herode akasema, muende mkapeleleze peleleze, mkijua na mimi naomba mniletee habari nikaangalie huko kuna nini, nipate nami kusujudu kama ninyi. Maandiko yanasema walipotoka tu ile nyota ikawaonyesha kwamba yuko huko. Walipoendelea kutembea nayo ikawa inawapa hatua ya kujua yuko wapi. Waliposogea ikasimama pale yupo. Wakamkuta yule mtu amelala na mama yake yuko hapo amefunikwa nguo ya kichanga. Maandiko yanasema wakainama wakasujudia. Waliposujudu wakaondoka zao, kwa sababu Mungu pia aliwaonya wasirudi katika hiyo njia. Lakini nataka kukuambia kwa nini basi ikiwa Yesu alikuja kama Mungu abatizwe tena aoshwe miguu, inakuwa ni nini? Kuna vitu vingine visingeweza kwenda endapo kama asingekamilisha taratibu zote zilizowekwa hapa duniani. Na ndivyo ilivyo kwa kila mmoja. Unaweza kukuta unatembea katika milango ya njia zako kila siku, huoni matokeo, unakwama, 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 unakwama. Kila ukitaka kuibuka hauwezi, kila ukitaka kuibuka hauwezi, kila ukitaka kuibuka hauwezi. Kila jambo unajaribu linashindikana. Usiwaze pengine ni maombi, ombi mazuri ya maombi unaweza kuomba mazuri, alafu unataka kuitikiwa unakuta yupo anazuia. Unaomba maombi mazuri, unajua kesho yana majibu yatatokea, yupo anayezuia majibu yako yasiwepo. Lakini yeye miguu yake ikiwa tayari, hamna awezaye kumzuia, kwa sababu kila ambacho atakitaka kukiendea atakiendea na atakipata kwa ukamilifu. Kwa sababu nguvu ya kuoshwa miguu ni nguvu ambayo huwezi kufungwa tena. Mwaka kwa mwaka utatembea, utafikia maisha yako. Na ndio maana Yesu alimwambia Petro, nilitendalo sasa wewe ulijui. Petro akasema silijui. Basi nioge mwili mzima. Akasema sijaja kwa ajili ya mwili mzima. Ni hii miguu ambayo natamani itakapoanza kuhubiri Injili usizuiliwe popote, hata wakikuweka gerezani utoke. Wakikuletea mashitaka siweko wa kukuua. Petro akasema hapana, nioge mwili mzima. Akasema aliyeoga mwili mzima hawezi kutaka kuoga tena isipokuwa kutawaza miguu tu. Petro akasema basi niko tayari miguu yako. Ndio anasema hata kivuli chake tu kilikuwa kinaponya wagonjwa. Kivuli chake tu akisema hivi kinaponya wagonjwa, kwa sababu nyota iko kali na waka. Kila kikanyaga kitu matokeo yanakuwapo. Kila kikanyaga kitu majibu yanaonekana. Hatujapewa utumishi mdogo, tumepewa utumishi mkubwa. Mimi nakwambia hata wale wasumbuaji wako, sijui madeni, sijui nini, ukioshwa miguu watakulipa wenyewe. Watapata hofu, watakulipa wenyewe. Na wewe ulikuwa unadaiwa daiwa ya mkini, ulikuwa unashindwa mlango wa kulipia deni lako. Ukioshwa miguu milango itafunguka, madeni utakwenda kulipa. Mkono wa Bwana sio mfupi, ni mkono mkuu. Mkono wa Bwana sio mfupi, ni mkono mkuu. Na uwezo wa Mungu haujapungua hata sasa, unaweza kufanya jambo.
Watu kuinuliwa hapa vipawa vyao. Natarajia hapa nyota za watu kufunguliwa upya. Natarajia watu hapa kuona kibali kipya kwa Mungu wao. Yes. Hatupo kuhubiri Yesu kwa kumbahatisha, tunahubiri Yesu katika hali halisi. Na kule tunaelekea pia lazima tujue. Ili naposimama niongee kwa ujasiri. Ili ninapotembea nitembee kwa ujasiri. Ili nikisema linatokea niliongee kwa ujasiri. Unajua kama unasimulia Yesu kama hadithi, ujasiri unakosekana, utaongea unasema lakini nimeongea sijui itakuwaje. Una uhakika kwanza miguu yako imefungwa na ndio maana unapata hofu. Lakini miguu yako ikiwa wazi, hofu itatoka wapi? Kwa sababu ile unasema ndilo analolitenda huyu aliye juu. Hivi tunaweza kuwa na hofu eh? Ikiwa tumeokoka kweli tunaweza kuwa na hofu. Lakini inawezekana ukawa na hofu. Unajua unaweza kuokoka lakini ukawa na hofu. Unajua hofu inatoka wapi? Ndani yako hakuna uthibitisho kwamba Kristo kweli yuko anakaa. Na nini kitasababisha kwamba usijue Kristo kwamba kwako anakaa? Ni vile mwenyewe uhusiano wako na yeye umeuwekaje. Unajua kama yeye anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake? Unaweza ukajikuta hujui. Ili utajua kwa sababu imeandikwa tu. Kwa hiyo wewe utakuwa na mfano usioishi ndani yako. Na ukiwa na mfano usioishi ndani yako ni picha ambayo haina ukweli. Kwa sababu ukweli wa jambo ni madhihirisho ya yale pia mwenyewe unayaona kwa macho yako na yashuhudia mwenyewe, na kila kinakuja kinakuja kweli katika maisha yako. Mfano kama leo mtakwenda kuoshwa miguu. Unajua miguu yenu ni nyama halisi kabisa za mwanadamu. Ni nyama, si ndio? Alafu pia kwenye miguu yako pia huwezi kujua kwa nini naoshwa, mbona huko nimejisugua vizuri maganga, nimepaka paka oili chini mafuta. Utawaza nimeosha na sabuni, je, maji haya matupu bila sabuni itakuwaje? Bahari ina chumvi, ndivyo neno la Mungu lilitoa tukawapo duniani, sisi tunaishi. Unaona hiyo? Sisi tulitoka kwenye maji yana chumvi. Yesu akasema watoke huko watu. Akatoka wa kwanza Adamu, akatoka wa pili Hawa, ndio na sisi wote tuko hapa duniani. Maandiko yanasema Adamu alitoka kwenye mavumbi, lakini mavumbi hayakuwa hivi hivi. Alileta mvua. Iliponyesha Adamu akatoka. Mungu anasema alipoona Adamu hawezi kutoka kwenye mavumbi hivi hivi, lazima mvua ije ambayo ni maji. Yakatoka kule juu kwa Mungu yakashuka chini. Adamu akaonekana katika mavumbi ni mtu. Alivyoonekana ni mtu, lakini hakuwa na pumzi ya uhai. Ilibidi lazima roho aingie kutenda kazi. Na ndio maana leo nasema kwenye maji mle iko pumzi ya uhai. Miguu yako si mitupu, umeiosha na sabuni, umepaka na mafuta, lakini ukitembea hatua zako hazikufikishi kule unakotaka kufika. Zina mafuta mazuri ndiyo, umepakana perfume umepiga pengine huko chini kwa socks, lakini kila ukitembea ufiki. Kila ukitembea ufiki. Unalia kila siku, wewe Mungu, wewe Mungu. Unamimina paka moyo na Mungu anaona moyo umemiminika, lakini kwenye hayo huyafiki. Unafikiri ni nini? Umepungukiwa kitu bado. Maandiko yanasema sadaka na sala zilimfikia Mungu za Kornelio, lakini Mungu alisema umepungukiwa kitu bado, uende kwa Petro. Petro analo jambo la kukwambia wewe unavyotakiwa kufanyika. Ndivyo ilivyo kwa mtu mmoja leo uliyekuja hapa. Liko jambo liko mahali hapa kwa ajili yako kukamilisha. Pamoja na kwamba ulimwomba Mungu alikusikia na malaika alikutokea, lakini ilikuwepo jambo bado halijakamilishwa. Leo utakamilishwa kwa jina la Yesu. Miguu yako itakuwa na nguvu ya kwenda mahali unapotaka kufika. Sio kila hatua unaweza kufika mpaka yuko mtu mmoja hapa hajafanya CBE na angalia. Mtu ni kweli yuko vizuri kila mahali, lakini miguu yake imefungwa, lakini mwenyewe hana habari. Unasema sasa itakuwaje? Akihubiri neno la Mungu anasema yeye amehubiri vizuri, lakini mwangalia anakoelekea hawezi kufika. Kila akitaka kwenda pale Anajikuta ameenda huku. Akitaka zunguke pengine atoke pale anajikuta ameenda huku. Unataka uende kaskazini unajikuta umeenda kusini. Leo nipo kwa ajili ya kunyosha mapito yetu ya sasa. Na ni kibali kwako. Unajua ukitoka hapa, si unaona hii tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi leo? Inajigawa kwa ngapi bwana? Kwa 2 na kwa 4, si ndio? Na kwa 8 yenyewe, si ndio? Haibaki mahali, si ndio? Ndivyo na wewe utakapotoka hapa hutabaki mahali. Na uzuri miguu yenyewe iko miwili. Huu ni mwezi wa 11. Moja, moja. Kwa hiyo hamna kitu kitabaki hapo. Tarehe 8 hii 2 bu na igawa bu na igawa bu. Imemalizika. Kwa hiyo kama kuna kitu kilikuwa kinataka kuzuia kwamba mgao wako hamna, nasema mgao wote utaenea. Mgao wote unaenea mwaka huu kwa kila mmoja. Wala sio mguu mmoja, naosha miguu hii. Are you ready? Hebu nisome kitabu watu. Nianzie cha Mwanzo, itaenda cha Zaburi, itamalizia na cha Yohana. Hapo nimemaliza hiyo, utasoma tu vitabu tu. Sitaendelea, nataka kuingia kazini. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu. Anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Zaburi ya 29. Anasema mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu kwa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utukufu. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Kitabu cha 13 cha Yohana. Pana sema nini? Rudia. Rudia tena. Rudia tena. Aha. Tulia. Anasema hali akijua vyote Baba amempa. Na vyote amempa, na yeye kuna sehemu anataka kuwapa. Anasema hali akijua vyote Baba amempa mkononi mwake. Na mimi hali najua wazi Baba amenipa vyote leo mkononi mwangu nikuwekee na wewe. Na mimi hali najua, ndio maana mwezi wa 11 huu najua ni mwezi wa 11 wa kuosha watu nini? Miguu. Kwa hiyo najua hali yote kwamba ameniwekea vitu vitakavyosababisha nikuwekee na wewe. Anasema Yesu hali akijua ya kwamba Baba amempa vyote, hebu kaa mkononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Aliondoka chakulani akaenda akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuwafuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simeoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu tu, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyokwisha kuoga hana haja ila kutawaza miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi. Lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawaza miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akamwambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo. Amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua. Lakini andiko lipate kutimizwa. Haleluya. Haleluya. Kwenda mara moja niyaweke tayari niweze kufanya kazi hii ambayo Mungu amenipelekea leo. Funua yote. E Mungu Mwenyezi uliye mkuu, vitu vyote hivi ni watumishi wanaotumika mbele za uso wako, kadhalika maji haya yamekuwako siku nyingi wakfu, na leo ni siku ya kukamilika kwa kutimiza jambo lile uliokuwa umeliweka ndani ya mwezi huu wa 11. Na ikawa hivi, watu wako wanaamini sana, wanakuamini Mungu, wanaamini katika maji ya leo kuna mabadiliko yao. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Mungu, sina mashaka hata ninapoomba maombi haya, nina uhakika kuna mtu atakayebaki na vifungo vyake, kwa sababu naamini upo kwenye maji haya na Roho wako wa kweli aliyeumba vitu vyote, uliyevitengeneza kwa namna yake na kwa uzuri na kwa ukamilifu, kwa wema. Maji haya nini yatapungukiwa ikiwa neno lako lipo linaishi juu ya vitu hivi vyote? Nini kitapungua ikiwa Mungu nguvu zako zinaishi juu ya vitu vyote? Nini kitapungua ikiwa uweza wa roho yako na nguvu yako vinaishi juu ya vitu vyote? Wewe ni Mungu, sina mashaka juu ya mambo haya kwamba yatakuwaje, ila yanafanyika kwa sababu mkono wako upo hapa. Na kushukuru kwa uweza wa Roho wako Mungu Yehova. Ninapokuomba ninajua tayari vimeshakuwa. Ndivyo ulivyonena kwamba itakuwa kabla hujaomba nitakusikia, na itakuwa kabla hujaongea umesema utanijibu. Asante, umejibu yote, umesikia. Na kushukuru tayari watu hawa na waweka tayari kwa ajili ya kazi kubwa hii. Na utukufu wako kawepo hata sasa na macho yako. Kwa maana kama ulivyoniahidia tangu siku ile tulipoanza, ukasema nitakuwepo hapo kwa ajili ya kazi hii. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya hili. Asante kwa ajili ya mkutano huu, wamesikia maneno yote niliyoongea kwamba Mungu upo katika haya, nao wameamini pia. Kwa jina lako Mungu uliye hai, wewe Yehova uliyetukuka tangu zamani zile, hata Musa alipokuona, nami nimekuona Mungu. Nakushukuru kwa ajili ya haya. Amen.
Kwanza lini?
Na mwaka wa tano.
Miaka mitatu.
Mitano.
Miaka mitano. Unatokea wapi?
Tumaini.
Kitumbini.
Tumaini.
Tumaini. Kinaisha leo sawa. Maisha yako hayatakuwa na vidonda tena. Kwanza leo imeisha mizigo yako.
Kila kosa ikala bosa. Ikala bosa ikala bosaya my Lord. Esperanza, la brigada, esperanza, la brigada, ribasaya, my Lord. Risira brigada rikona yata. La prueba risiri pasa yanda. Je t'aime, my Lord. Je t'aime, je t'aime, my Lord. Esperanza l'espagnol. L'espagnol,
Picha zake za huyu mama akipata akinani.
Umeacha na enzi yako, umeshuka kwa ajili yetu Bwana. Tena sio siku moja Mfalme, ni wiki nzima umeshuka na jeshi lako.
Shukuru. Bwana Uswege twashukuru, umetusafi leo Bwana kwa damu yako. Atakapo kuja Bwana harusi awe safi kwa damu yako.
Haleluya. Hauna kizuizi tena juu ya jambo lolote. Kutoka hivi sasa utaiona mambo makuu ya Mungu yakifanyika juu ya huduma yako. Hakuna atakayezuia, hamna atakayesimama kupinga kile ambacho utakwenda kufanya. Mkono wa Mungu utakuwa pamoja nawe kama vile Mungu alivyokuwa pamoja na Musa na Yoshua. Hautapungukiwa jambo lolote popote utakapokwenda. Hata safari za jangwani utapata chakula, utakula huko huko. Kwako haitakuwako kiangazi. Mungu atakupa shibe ya kutosha na mambo yako yote yatakuwa yanatoshekana. Yes. Ni muda mfupi uliosalia kwako utaanza kuiona mambo makuu. Ni mambo yasiyosadikika, lakini utasadiki mwenyewe baadaye ya kwanza kuonekana yale yatakaanza kutukia. Yapo kama vile hayapo yatakayokwenda kuonekana. Mimi nakuhakikishia, ushuhuda sio mimi, ushuhuda utakuwa kwako wewe utakayekwenda kukutana na hayo. Utaniambia mwenyewe. Yako maisha mayaishi, pengine kuwahi kupata hata safari ya kuruka na ndege, safari utaruka na ndege. Yako maisha pengine uliwahi kuyaishi, kuwahi kualikwa sehemu yoyote yenye nzuri, Mahali pa watu wakuu, safari tarajia utakuja kualikwa na wewe. Yes. Muujiza wa Mungu hautakupungukia. Nakwambia hivi sasa, muujiza wa Mungu hautakupungukia. Kila mmoja atakuwa na ushuhuda. Yes. Na ushuhuda huu hautakoma kwenye maisha yako yote mpaka kufika mwezi kule kwa 11 kama huu. Pengine hata sura yako mimi nitakuwa nimesahau kwamba uliwahi kujaga hapa. Hata baadhi ya watu ambao walikuwa wanakujua nao watakusahau yamkini kwamba ni nani huyu, kwa sababu utakapokuja utakuja kama leo. Yes. Yamkini hata mimi siku itakuja kuma pengine utakuja kusahau, labda utakuja kuniangalia, labda utakuwa kwa sura nyingine mpya. Yes. Wanafikiri walioniona mwaka 2016 wakiniona leo watakuwa wanaweza kunitambua vizuri, wanaweza kuona ya mbona kama amechange, si ndio? Ndivyo na wewe watasema kama ndiye amechange, si ndio? Na ndivyo itakavyokuwa kwako. Mtakwenda kuanza na mambo ya kuwashangaza. Si umeona leo Jumapili, kesho si Jumatatu. Si tutakutana na muujiza pia wa Jumatatu kesho. Tukiamini Mungu yupo, hata saa inavyohubiri yuko pamoja na haya maneno naongea. Tukiamini Mungu yupo, yale tulishindwa hayawezi kutushinda tena. Kwa sababu kikomo cha kila jambo linalomshinda mtu ni ufumbuzi wa lile lilikuwa linamshinda likafumbuliwa. Kama umeshindwa kufumbua, manake hata kama utamwita Mungu manake bado huwezi kufanikiwa. Lakini likifumbuliwa lile lilikuwa limekufunga, ujue ndio mwisho, kile kilikuwa kimekufunga kukufunga tena. Na ndivyo ilivyotokea kwako leo, miguu yako iko safi. Kwani wewe umeona nini? Ulivaa viatu vyako umevua, hujavua viatu? Socks hujavua? Musa alipokaribia kule nyikani, pale nyikani aliponana na Mungu, Mungu alimwambiaje? Pamoja na soksi. Ilikuwa lazima atakapotaka kupata kibali ili aweze kwenda kule Farao asimsumbue. Ilikuwa lazima ukaribie moto, msafishe miguu ya kwenda Misri. Yamkini wewe utakuwa chanzo cha kuwatoa ndugu zako utumwani na kuwaleta mahali pale. Wewe ulikuja na maswali, sijui nabii atasema nini juu yangu. Haya anasema ndio yanakuja juu yako, ndio haya. Hivi ndio unasema namalizia hivyo kwamba hutashindwa na jambo lolote. Aliyekuwa amekuza na ugonjwa wa kwake mwenyewe au ugonjwa wa ndugu yake, na ndugu yake naye ameponywa na yeye mwenyewe ameponywa. Kwani imeandikwaje jamani? Imani ni kitu kinaonekana. Ni jambo gani? Linalofanyaje? Linalotarajiwa kufanyika, si ndio? Kwa hiyo kama imani yetu tunakuwa tunaamini, si ndio? Lakini tunaamini yale yalikuwa yanatarajiwa, si ndio? Tuliangoja muda mrefu tangu mwaka 2019, si ndio? Mwezi kama huu, alafu tukasema kutakuwa na kuoshwa miguu. Si mlisadiki kwa imani? Leo yameonekana, si ndio? Ninawaambieni, aliyekuwa mdogo atakwenda kuwa mkubwa.
Sio muujiza kusema utatokeaje. Muujiza utakaotokea wa kushangaza. Crazy miracle itatokea. Kwa wale mnaopendaga kuombea watu kwa ajili ya kuwafungua na kusema wapokee uponyaji, itakuwa simple, utaongea kwa urahisi, mambo yatatokea. Kwani uponyaji unahitaji nguvu nyingi? Si ni kiasi cha imani tu tunavyoelewa, si ndio? Lakini pia imani hatuhitaji tukaze uso, si ndio? Imani ni kuwa na uhakika. Bila shaka mtu mwenye uhakika anakuwa huru, si ndio? Hata anapoongea hawezi kukaza uso kwamba ndio imani inaonekana, si ndio? Yeye huamini kwa uhuru kwamba linatokea, linatokea, ndivyo lilivyo, si ndio? Basi tukiwa na imani, yote haya tulikuwa tunayangojea kwa Mungu tumeshapokea. Alafu ujue sasa mwezi wa 11 sisi kwetu sasa ndo tumefunga mwaka, tunangoja mwaka mwingine unakuja, si ndio? Kwa hiyo tumefunga mwaka, mwezi wa 12 tunahesabu tuko kwa mwaka mwingine, si ndio? Kwa mwezi wa 12 tuna vitu vinavyotakiwa tuwe navyo, si ndio? Lakini yani ni kuanzia tarehe ya leo tunahesabu kwamba tuna mwaka tunadai vinavyoendelea kutoka leo kwenda huko tunakokwenda, si ndio? Kwa hiyo hatutakuwa tunangoja kwamba mwaka uishi. Tunaanzia tarehe ya leo, tarehe 8. Tunaanza kuimalizia jioni kama hii, si ndio? Alafu tunaidai kila kitu, tunapopiga hatua tuna kitu tunapokea, tuna kitu tunapokea, tuna kitu